Na inajumuisha youths kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga na Kakamega. Leo tulikuwa tunajadiliana kuhusu muungano ule tunaweza fanyisha hapa ili isaidie vijana wetu kuungana na kujiendelesha, na vile watapata kazi na vile watajijenga kimapato, na vile wanaweza kuungana na viongozi wetu kutoka hii sehemu ya magharibi mwa Kenya kujiendelesha. Huwa hili jambo la youth wetu kukuja pamoja from the whole region, all the five counties, ni jambo la muhimu sana, na nitaita among us our leaders from this region, from governors, masenators na wajumbe wajitokeze kusupport hii Wekea Foundation. Lazima wawe watu wa integrity, wawe watu wa empathy, kujua wananchi wetu wa huku wana shida gani, na wakiwa na integrity na wawe resilient, wajue ya kwamba wakianza anza itakuwa matatizo itakuwa hapo, na wasi give up, na wawe computer literate, waangalie collaborations zitakuwa namna gani kutoka kwa ma embassies, kwa ma NGOs na kadhalika.
Waliotengeneza katiba walinuia kwamba kiwango fulani cha kila pesa ambazo zinatumika na serikali zote 48, hicho kiwango cha asilimia 30, hicho kiwango cha pesa kitabakia kwa vijana na kwa kina mama, the 30% access to government procurement opportunities. Hizo pesa ziko, tumewaambia watafute, sababu ni haki yao kikatiba, lakini wengi wao tumewaambia ni kwamba wanatumika na wale mabwenyenye kutumia stakabadhi zao ili wapate hizo kandarasi, alafu wanalipa au vijana. Unapata mtu amepata kandarasi ya shilingi milioni 10 na amelipa kijana shilingi 1,000 tu kutumia ID zake, identification zake, ili amweke katika CR12 ya hiyo kampuni. Wao wenyewe waform hizo companies, watafute hizo kazi, wafanye, watabadilika na muda tu. Kuna biashara nyingi huko nje, kuna hitaji ya vitu tofauti tofauti huko nje, lakini kama haujui ni nini kinahitajika wapi, hauwezi ukaanza kutafuta ama hauwezi ukaanza kuzalisha. Hivyo tunawaambia waende waambie wenzao kwamba watumie muda wao mwingi kufanya researches, kufanya kusoma kama ni kwa internet, yale mambo ambayo yanawasaidia katika kuzalisha uchumi.
We are really here to make sure that we bring the agendas of the youth to our respective leaders across the five counties of Western, whereby we want them to come out and work in unison to realize the dreams and the goodwill of our people across Western. Actually tunaomba viongozi wetu wote wakiwemo MPs, all of them to come out, waache mambo na mizozo hapa na pale, kupigana wenyewe kwa wenyewe, ili tuweze kukuza eneo letu la magharibi.
Tunatumia hii fursa kuomba viongozi wetu wa magharibi, tukianza na mawaziri, na huyo ni Waziri Mheshimiwa Ababu Namwamba, Waziri Nakhumicha, ikiwa wanaweza kubali kukuwa patron and matron respectively. Viongozi wengi wa Wekea walikuwa na suggestion ikiwa spika wetu wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Masika Wetangula anaweza kukuwa patron wa Kenya Youth Association, Western Kenya Youth Association Wekea, ili aweze kuendeleza shughuli ambazo tuko nazo kwa vijana kulingana na manifesto ya chama.